Hatimaye nimerudi tena Kaka Jambazi. Nipo online na Thomasmjeda, mwandishi wa Kaka Jambazi TV na mtaalamu wa mambo ya online kuhusiana na YouTube, Instagram, vitu vya namna hiyo. Nipo naye hapa, kuna maswali machache ambayo nitakwenda kumuuliza mwandishi Thomasmjeda. Vipi bwana Thomasmjeda?
Ya, salama kaka.
Yaise salama sana. Mambo anasemaje?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, sijui hapo.
Na fresh sana. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza tumepandisha sauti yako hapa Kaka Jambazi, wewe kama mtaalamu wa mambo, mwandishi wa Kaka Jambazi TV.
Kwa mara ya kwanza kabisa, yani sijui ndo niseme najisikia furaha hivi, yani kifani kaka.
Aise, vizuri sana. Vipi kwa kile ambacho kinaendelea mtandaoni kuhusiana na msanii wetu, msanii MARTIN CLASSIC, kuhusiana na followers kushuka na kupanda ghafla ghafla, hicho kitu umekiona au vipi?
Ya, hicho kitu nimekiona. Followers ya msanii wetu sijui ilikuwa ni wiki iliyopita, sijui walikuwa sijui 11K, hatujakaa poa, wakapanda sijui mpaka 21K, hatujakaa fresh tena wakashuka ghafla nini.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio.
Ah, hiyo changamoto kaka.
Ndio. Naona kabisa changamoto kubwa. Ah, vipi wewe unaweza kuambia nini watu waweke wazi, kwa sababu wewe ni mtaalamu wa mambo ya namna hiyo, mambo ya YouTube, Instagram nini.
Ya, hiyo changamoto.
Je, kwa sababu maswali ni mengi sana kwa mashabiki, wanadai kwamba ana boost, wengine wanasema ni wa ukweli, wengine wanasema kila mtu analeta maoni yake. Sasa wewe kwa upande wako wewe unaonaje wewe kama mtaalamu wa mambo ya vitu vya namna hiyo?
Ya, mambo ya followers kupanda ghafla na kushuka ghafla, hiyo iko wazi kwa sababu sidhani kama kuna kitu ambacho ameposti ambacho kimepiga viewers wengi na ambacho kimepiga likes nyingi au kimepiga comment nyingi mpaka watu wamfollow kama hivyo, sidhani.
Ndio. Mm. Ndio.
Na unajua mara nyingi vitu kama hivyo vya followers kupanda, followers kushuka, yani kiukawaida kabisa waga inatokea sana kama yani mtu kinunua, yani kitu kinunua, imagine zile ni robot kaka, ya robot yani, ya zile ni robot, yani ukinunua hivyo mara nyingi waga inatokea vitu kama hivyo, ndio maana sio fresh sana msanii unakuwa na fake vitu, kwa maana mwisho wa kufake ni aibu kaka.
Mm. Ndio. Robot. Mm. Aibu ya kweli kabisa. Kwa hiyo wewe unaweza kuambia watu kwamba ni robot ndio ametumia hapo kuongeza watu, kwa sababu unajua sio kawaida ni kushusha msanii brandi, msanii unajishusha brandi kuhusiana na vitu vya namna hiyo. So wewe unaweza kuambia watu kwamba ni boosting au vipi?
Mi kwa hapo mi nisizunguke sana au nisiwe mwongeaji sana, yani kwa hapo hiyo ni boosting kaka, hiyo ni boosting kabisa, kwa sababu imagine kitu kinapanda ghafla kama hivyo alafu kinashuka ghafla, hiyo ni boosting kaka.
Ndio, ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Kwa maana hata YouTube
Mm.
mtu unaweza kununua viewers na mtu akitumia simu ya kawaida, akitumia ile YouTube ile ya kawaida ile app, anaweza kwenda kuangalia video yako ile akaona kweli, huyu jamaa amegonga views kweli, ya amepiga kweli.
Ndio, ndio. Ndio. Mhm. Ametupiga. Eh.
Lakini sasa kuna app nyingine, kwa si wataalamu hivyo vitu, tuna app zingine zetu, unajua tena mambo mengi kaka.
Mm. Ndio, ndio, nakuelewa sana. Wewe ni mtaalamu wa mambo ya namna hiyo.
Yeah. Yeah. Kuna app nyingine mtu unakuja kuangalia kabisa, unakuta huyu jamaa ina maana wale views wale so kweli huyu jamaa ametupiga kweli, kama hivyo.
Ndio, ndio. Mm. Ametupiga na kitu kizito.
Yeah. Na kaka, mimi nitie neno hapo, yaani mambo ya kuboost au mambo ya kununua viewers, kununua followers kaka, vitu vya kufeki sio vizuri, kwa sababu wewe ukifeki kaka, mwisho ni aibu, mwisho ni aibu kabisa ya.
I see. Ndio, ndio kaka. Ndio. Mm. Ndio. Aibu kabisa. Ya, kwa sababu unasikia kwamba kuna wengine huwaga wanafikia wanafungiwa Instagram zao, inakuwa ya namna hiyo. Kwa hiyo ni kweli kabisa inatokeaga hiyo, mtu ukiboost sana afu wanakufungia Instagram yako, wanaifungia kabisa, inakuwa ni kweli?
Ya, hiyo mara nyingi inatokea kaka, mara nyingi inatokea. So unajua Instagram ni mtandao mkubwa sana ya, na mtu akishakuwa na boost viewers kama hivyo au ukishakuwa na boost followers, kwa sababu yeye kwa hapo hivyo atakuwa amejipa kazi.
Mm. Ndio. Naam. Mm.
Kwa hivyo gisa atakuwa eti sijui like eti una boost followers, unaweka mfano kama gisi kaka yetu alikuwa anafanya hapo, sijui followers 21K, right?
Ndio. Mhm.
Ina maana hapo alikuwa anajipatia kazi hapo, tena ilikuwa ni kazi ya akiposti kitu, akiposti like video au picha fulani, atatamani tena boost likes au atatamani tena boost viewers, vitu kama hivyo ya.
Naam. Ndio. Mm. Ndio. Ko
Na Instagram wakiona like kila kitu unakuwa na boost hivyo hapo kaka, ndo hapo tena utakuta Instagram yako ndo kwa heri yani.
ndio.
Kama
Oh, I say ni vizuri sana, I say ni vizuri sana kwa tupo na mjengoni na thomasmjeda, huyu ndo mwandishi wa Kaka Jambazi TV.
yeah.
Huyu ni mwandishi wa Kaka Jambazi TV. I say shukrani sana thomasmjeda kwa kutuelewesha, kwa kutuelimisha kwa mambo ya namna hii.
Unajua sisi tulikuwa tujui, that's why nimekutafuta mwandishi wa Kaka Jambazi TV Thomas Mjeda ili uje kutufafanulia kidogo kuhusiana na hichi kitu. Unajua mimi sio mtaalamu wa mambo ya namna hii. So mambo haya ni mambo yenu nyie wataalamu wa mambo ya namna hii. So yeah, ndio.
Yeah, kweli.
So tunashukuru sana Thomas Mjeda kwa hichi ambacho umetuletea watu mashabiki wa Kaka Jambazi na watu wengine wote Marekani nzima na nje ya Marekani wataelewa na itawapatia elimu kidogo. Neno la mwisho la kuambia watu ambao wanaendelea kuboost vitu vya namna hii, unaweza kuwashauri nini?
Ya, mwisho wa kufeki ni aibu.
Ndio kaka.
Mwisho wa kufeki ni aibu kabisa. Na ukikuwa na followers wako rizika. Ukitaka followers wengi fanya kitu kizuri.
Ndio.
Yaani ukitaka viewers fanya kitu kizuri, viewers utawapata. Sio lazima uboost, kwa sababu wale robot unaweka pale, unajua wale robot waga wana muda kaka. Mtu unaweza kununua followers, wale robot ukaweka pale, kuna time tu atakuwa anachomoka.
Ndio, ndio.
Unajua sisi kama wataalamu wa vitu kama hivi kaka, tushapita vitu vingi, lakini hizi tushazipata nyingi sana.
Ndio, ndio.
Pata nyingi sana. Yeah.
Ila watu wanadai kwamba ukiboost au ukiwa hivyo, ukiwa na followers wengi, views wengi, ndo unakuwa mkubwa, unakuwa ndo mbabe kabisa mkubwa hapa. Oh, unawaambia nini hao?
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Kuwa na followers wengi, kuwa unagonga viewers nyingi, kuwa unagonga likes nyingi, kuwa na subscribers wengi YouTube sio ndo ukubwa kaka. Hiyo ni ya mambo tu yale. Unajua tena sometimes kuna watu wanakuwa wanajijengea vitu kuona ya nikikuwa na subscribers wengi ndo ukubwa, nikikuwa na followers wengi ndo ukubwa. Hapana. Kuna watu wana followers tu kawaida, lakini wanakuwa wanafanya kitu kikubwa sana kushinda watu ambao wana followers wengi au wana subscribers wengi, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio, ndio. So
Kwa hiyo hapo, so ukikuwa na subscribers wengi au followers wengi sio kubwa, kawaida.
Na naam guys, tulikuwa hapa na Thomas Mjeda online. Naona ametufungukia mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya kufeki, kununua, kuboost vitu vya namna hiyo. Kwa asante sana Thomas Mjeda kwa kuwashauria watu na kwa kuwaelimisha watu. Unajua watu wengine walikuwa hawajui, ila tunashukuru sana, tunashukuru sana kiukweli. Shukrani sana.
Asante sana kaka Jambazi TV, asante sana.
Ndio, ndio.
Shukrani sana pia.
Ningeomba guys follow page yetu ya Instagram itoka Kajambazi TV, subscribe kwenye channel yetu, toa maoni yako kuhusu hichi ambacho kinaendelea kwa msanii Martin Classic. Mwandishi wetu ni
Thomas Mjeda.
Kwa umeamua kujitaja mwenyewe mzee.
Yeah.
I say ciao ciao guys, tunawapenda sana.